Ndo team zinisign.
Okay.
Eh.
So hii kazi ambayo ulikuwa unafanya hii ya uhalifu, uliingiaje?
Mm.
Ni nini ambacho kilikuvutia ukaweza kuona sasa nifanye combination, niwe nikicheza na pia wakati mwingine nafanya uhalifu?
Sasa kutoka kitambo Arocho, mimi nilikuwa nimependa kuvaa, nilikuwa nimependa tu kukaa vizuri.
Hata sasa hivi vile unavaa unang'ara sana rafiki yangu.
Unaona? Sasa hata ile kitu ilikuwa inachanganya watu ni walikuwa nadhani familia yetu tumetoka mahali kuna pesa. Lakini hawajui ile pesa inanilea ni pesa ya
Ya hii biashara hii.
hii biashara mbaya nilikuwa nafanya.
Aha.
Mi nilikuwa kijana mdogo hiyo wakati. Unajua ukiwa mdogo ukigrow, kuna vitu ambazo ukifanya huwezi jua ni kitu mbaya. Wewe kitu unafikiria ni ile pesa utapata, pesa ya raha, pesa ya kuvaa.
Na kung'ara.
Sasa kuna jamaa fulani Kangemi alinitaga tu siku moja, alikuwa ananiona tu vile mimi nilikuwa niko tu nimetulia, sikuwa naongea sana. Unaona, akaniita akaniambia kuna hii shughuli, mimi ndo mdosi na nataka wewe kazi yako ni usifungue, wewe weka tu.
Oh, alikuwa anakupatia vifurushi, wewe ufungui. Sasa kwa nini yeye asiweke, wewe ndio uweke?
Kwa sababu hivyo ndo inakuaga.
Na alikuidentify haje?
Kuna mtu wa kuweka.
Unajua?
Sasa si ndo unaona hiyo
Hadi hiyo trust kwamba wewe ndio unaweka. Maanake
Wewe ndio ubebe mzigo.
sasa ni kama mtu alikuwa amenistudy for a very long time.
Oh, alikustudy.
So alikuwa anaona movements zangu, alikuwa anaona vile navaa, vile naongea, vile nimetulia.
Akajua huyu anaweza weka mzigo vizuri.
Na hivyo ndo alini approach, na ni mtu nilikuwa najua. Sasa kama mtu ni kama mimi nikae na wewe kwa muda mrefu tunajuana, lakini mimi sijui wewe unafanya nini.
Hujui kazi yangu.
Lakini wewe unanijua mimi ni mchezaji, part time mimi ni dereva wa matatu.
So akakuapproach akakwambia kuna vitu nataka uniwekee.
Naenda kuwa nakupatia pesa kila wakati na kuja kuchukua.
kwa hivyo wewe unaweka lakini hauruhusiwi kufungua ujue ni nini ambayo umeweka.
Wewe hukujua nini? Sasa alikuwa anazirap aje?
Haya.
Yaani tutaka ndio tuelewe.
Zilikuwa kwa kama briefcase tu hivi.
Anakuletea brief. Sasa unaenda na briefcase nyumbani?
Sasa si unajua kwetu kulikuwa na main house na servants quarter. Lakini sasa mimi sikuwa naishi kwa servants quarter yetu, nilikuwa nimekomboa servants quarter tofauti.
Sababu una pesa kidogo ya mpira.
Na bado niko na hii pesa kidogo pia, watu wananipatia.
Ya matatu. Na pia hawa anakupatia kitu.
Kwa hivyo ukafika mahali ukakuja ukafungua ukajua nini ambacho wewe unaweka siku moja, ama ilikuwaje? Maanake najua kwamba kabla na kuweka tu kuna siku unasema kwamba hey, hii kitu ambacho huwa naweka kila siku lazima nijue ni nini. Kwa hivyo sijui kama ulifika mahali ukafungua ukachungulia ukajua ni nini ama uliambiwa.
Sasa sikufungua. Kitu nilijua ni vitu zilikuwa ndani, alikuwa ashaniambia nini iko ndani.
Wao alikuwa amekwambia.
Oho.
Umeona? Na sasa hizo ni vitu ukifungua mwenyewe atajua umefungua.
Kwa hivyo aha.
Umeona?
So wewe ulikuwa unaweka tu, akija anakupa kitu.
Mimi nampa. Wakishamaliza shughuli yao wananiletea, naweka.
Sasa wanakuletea uwanjani ama wanakuletea pale kazini?
Hapana, tulikuwa tunakutana sasa mali nilikuwa naishi.
Okay.
Kwa gate.
So ulifanya kazi ya kuweka hizi mizigo kwa muda gani?
Miaka 2.
Unaweka tu. Oh.
Miaka 2.
Sasa bado unacheza kandanda.
Nacheza.
Sasa hata wachezaji hawakushtuka na huo.
Hakuna mtu alikuwa anajua.
Hata wazee, baba hawakujua.
Baba alijua.
Alijuaje?
Babangu alikuwa ni mtu alikuwa NYS kitambo.
Okay.
Ashafanya hiyo training.
So ana hiyo training.
So nakwambia, wewe nakwambia si watu wa NYS tume hapa.
Ati nyinyi watu wa sasa
Ai, intelligence. Intelligence.
Sasa yeye ni mtu alikuwa very very clever.
Lakini hey.
Alikuwa ni mtu huwezi mdanganya Arocho. Ati ile ukuje tu mpatie maneno hivi face to face, atajua huyu
Atakusoma tu. Ananikoroga.
Ananipanga.
huyu ananipanga. Sasa yeye alijua, lakini sasa aliogopa.
Kukwambia.
Hakukuambia?
Aliogopa kuniambia, lakini alikuwa ananipatia zile mifumbo. Wewe wala watu unatembea nao nini hivi hivi. Sasa mimi siku moja nikamwambia wewe ukiingilia shughuli yangu mimi ndakumaliza.
Wachana nao.
Ukaambia mzee. Hey,
Sasa si unajua mimi
Ana kwa ana.
upati. Upati.
nilikuwa kijana mdogo.
No. Yaani unamtisha mpaka mzee.
Ngoja, ngoja. Opati, kwa hivyo kando na kuweka hizo vitu na kucheza kabumbu, ulikuwa unatumia vitu vingine kama bangi, pombe?
Hapana. Hata sikuwa nakunywa.
Kwa hivyo ulikuwa tu sobo kumwambia mimi ukicheza mimi nitakutoa.
Ngoja upati. Ulikuwa umri gani ukiambia mzee usiingilie mambo yangu?
Ai.
Nilikuwa mdogo, sijui 17.
Lakini hapo unajua mtu bado barubaru nini
Kio umechanuka.
Damu moto.
mtu uko.